Karibuni katika banda la Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Tuko hapa katika maonesho ya 17 yanayoandaliwa na Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, yani TCU, na kipindi hiki ambacho ni cha udahili kwa shahada, stashahada na program mbalimbali. Chuo hiki makao yake makuu yako Morogoro, ambapo kuna kampasi kuu inayoitwa Edward Moringe, na pia kuna campus pale ya Solomon Mahlangu ambayo iko kilomita kama 10 kutoka kwenye kampasi kuu. Lakini pia tuna kampasi nyingine ambayo ina wanafunzi iko mkoani Katavi inayoitwa Mizengo Pinda, iko Katavi ambapo napo kuna program na zinatolewa pale. Chuo pia kina maeneo ya mafunzo. Tuna eneo la msitu wa mafunzo wa Olmotonyi uko jijini Arusha, lakini tuna msitu wa asili, msitu wa hifadhi wa Mazumbai uliopo Lushoto, wilaya ya Lushoto, Tanga. Lakini tuna kituo cha mafunzo kwa vitendo kilichopo Daraja Mbili katika wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma. Tuko hapa kwa ajili ya udahili. Tunadahili katika program za shahada za awali, program karibu 39, lakini pia kuna shahada za uzamili kwa maana ya shahada ya umahiri na shahada ya ubobevu ambapo zipo program karibu 69 na zote tunazifanyia udahili katika kipindi hiki. Sasa niseme tu nini, kwa nini sisi tunajitofautisha sana katika ufundishaji na kujifunza. Madarasa yetu ni kama ifuatavyo. Kwanza ni mashamba. Tuna mashamba ya mafunzo ambalo kwa wanafunzi wote wa shahada zinazoendana na kilimo wanatumia zaidi muda wao huko shambani. Kwa wanafunzi wa masomo ya ukutubi na utunzaji kumbukumbu, hawa wanatumia muda wao mwingi katika maktaba ya taifa ya kilimo. Kwa wanafunzi wa tiba ya wanyama wanatumia muda wao zaidi katika hospitali ya taifa ya rufaa ya wanyama na katika maabara mbalimbali zinazohusiana na tiba. Tuna wanafunzi wa shahada za misitu, tuna kiwanda pale kinaitwa Vuyisile Furniture Mart, yani kiwanda cha samani cha Vuyisile, na pale kuna uchakataji wa bidhaa za misitu, yani bidhaa za mbao, kwa mfano utengenezaji furniture, stuli, meza na kadhalika. Wanafunzi wa uhandisi kilimo pia wanatumia zaidi muda wao katika karakana ambazo hivi karibuni tumezifanyia maboresho makubwa, karakana za kisasa, na wanaweza kufanya kazi pale. Tunayo atamizi, yani incubator, ambayo inawafundisha wanafunzi ujasiriamali, sio wanafunzi, wahitimu ujasiriamali. Na wahitimu hawa si lazima tu wawe wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo au wa fani ya kilimo au wenye shahada. Hapana, ni wanafunzi wote, anaweza kuwa darasa la 7, awekwa kwa mwaka mmoja akifundishwa kilimo biashara, akifundishwa ujasiriamali, ili akitoka pale aweze akaenda kuanzisha biashara katika eneo hilo ambako huko anakotoka. Kwa hiyo lengo letu ni kuchangia sana sana kwenye ajira kwa vijana kupitia kilimo, kupitia misitu, kupitia mifugo na fani zinazoendana na hizo.
Nawakaribisha katika kurugenzi ya shahada za awali ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Tunatoa mafunzo ya stashahada, shahada na astashahada katika fani mbalimbali kuanzia kilimo, afya ya mifugo, tehama, ualimu wa sayansi na utunzaji wa maliasili. Programu zetu zina ithibati, zinatambulika kimataifa na zinawatoa wataalamu mbalimbali katika fani hizo. Tunawakaribisha sana. Chuo chetu kina mazingira mazuri ya kujisomea na kufundishia, lakini pia tunawawezesha kuwa wabunifu na tunakuza vipaji vya wanafunzi wanaojiunga na chuo chetu.